Kimetokea? Hebu eleza. Alikuwa na kipofu na jini kwenye tumbo. Imekuwaje?
Yesu asifiwe.
Jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Joyce Makasi, na huyu anayeongea ni mtoto wangu wa pili.
Ndio. Aha, huyu ni mama wa huyu mama aliye mchungaji Esther, eh?
Tena nina mtoto wa nne anaitwa Dennis Makasi, yuko huko.
Okay, baada ya kufika hapa uchungu kikapa.
Sasa ni hapa
Kikatoka huko kajikusanya kikakaa.
kilitoka hapa kikapaa, basi nikaa najisikia uchungu sana. Nikasema mniitie mchungaji, mniitie mchungaji. Akasema na kazi, kasema mnipeleke huko huko, na wakanipeleka. Niliporudi pale nilipona kidogo. Nilipokuwa sasa umerudi kule kuingia kwenye ibada, nikauona uponyaji, kumbe uponyaji wa toba. Hata katika kusali kwetu toba mimi nilikuwa sijui.
Katika unaona watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu hawajui toba. Na huwezi kuwa hapa na maisha matakatifu pasipo toba. Toba. Toba ndio inaondoa, ndio inaleta ondoleo la dhambi.
Basi niliposimama katika toba nikaona uchungu ule umetoka, macho haya naona pale peupe na pale sehemu mbili. Hapa ambapo bado kinasumbua ni moshi. Sasa huo moshi, kwa sababu yeye yupo atanielekeza jinsi ya kufanya.
Je, lile jini lililokuwa kwenye tumbo limeondoka limebaki?
Nimeondoka siku ile ya toba, ulisema sema toba, likaondoka nikaa uzima.
Likaondoka. Ulikuja unaona giza. Sasa jana umeeleza kwamba unaona nguo, unaona nini, unaona mwanga. Vipi unaonaje sasa?
Na hapa ninaendelea huo mwanga. Hapa kinachosumbua ni moshi.
Ni moshi. Na wenyewe Bwana atakuponya, utakaa sawa.
Amina.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.